Maadhimisho ya siku ya bahari ulimwenguni yamefanyika katika kaunti ya Mombasa na Kwale, huku wito ukitolewa kwa wenyeji, wahisani na watalii kutunza mazingira kwa kuacha kutupa taka na plastiki baharini. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Mtalaki kutoka Mombasa, mbwembwe za michezo ya baharini zilikuwa kilele cha sherehe hizo hii leo.
Mawimbi baharini yanaonekana kutulia katika fuko za Mombasa Beach, utulivu uliotiwa nakshi na michezo baharini katika maadhimisho ya siku ya baharini. Wengi waliofika hapa walifurahishwa na michezo hii maalum ya kuadhimisha siku ya leo, siku ambayo inanuia kutoa hamasisho kuhusu utunzaji mazingira si tu katika kaunti Mombasa bali katika mkondo wa Bara Hindi ili kuimarisha sekta ya utalii na uvuvi.
Na mimi nikiwa mama, uvuvi umetufundisha mambo mengi na bahari imekuwa na rasilimali ambazo tunazipata katika kuidhimisha malengo kuu yale Agenda 4 za Kenya.
Saa hizi zaidi tunaangazia maneno ya microplastics, na kwa jumuiya ya manchi tumeamua kila nchi itafute mbinu ya kuweza kuchunguza.
Mojawapo ya changamoto kuu ikiwa ni plastiki baharini ambazo zinadaiwa kuchangia kudorora kwa uchumi wa baharini. Wavuvi katika kaunti ya Kwale waliohudhuria maadhimisho haya wanalalamikia kupungua kwa idadi ya samaki baharini kutokana na kile wanachodai ni mabadiliko ya hali ya anga na uchafuzi wa bahari. Hali hiyo wanadai inachochewa na watalii, wakazi na wadau katika sekta hii wasiofahamu umuhimu wa fuko, na sasa mikoko imepungua.
Samaki wamepungua kidogo kwa hali hii. Unajua bahari pia ni shamba kama zile shamba nyingine. Unaona, bila kupata mvua hatupati mavuno. Na ila mvua inyeshe na sisi pia ile hali pia iwe nzuri kwetu, pia tunapata angalau at least uvuvi mzuri.
Lakini kulingana na utafiti wetu tunaona tunaweza kutoa mpaka tani 1,150 zinazokuwa kifedha ni kama bilioni 50.
Serikali za kaunti na ile ya kitaifa zimeshauriwa pia kuwekeza katika kubadilisha taka na kuwa malighafi ili kubuni nafasi za kazi kupitia taka hizi ambazo ni changamoto kubwa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.